Bwana, wacheni hiyo jinga ya kuiba wa Kenya. Wacheni hiyo jinga ya kuiba wa Kenya. Mwache kufanya kwamba Kenya sisi ni wafala. Hii ni siasa ya ubinafsi. John Mbadi kupewa docket ya ani John Mbadi anataka kupewa minister wa finance, waziri wa fedha, mtu ambaye hata choo hajajenga constituency yake, mtu ambaye ukienda Gwassi constituency ni interior. Bwana, siasa ya Raila Odinga ni siasa ya ubinafsi. Siasa ya Raila Amolo Odinga ni siasa ya ubetuli. Siasa ya baba ni siasa ya unafiki. Ndugu yangu John Mbadi, hata kama ni kupendeleo, Raila Amolo Odinga baba alituambia kwamba Raila alisema ya kwamba Ruto ni mnafiki. Ruto mkono yake imejawa damu. Ruto ni Zakayo. Imekuwaje? Sasa Raila Odinga amekubali kufanya na Zakayo. Je, Mkenya anaelekea wapi? Mkenya anaelekea wapi? Unajua, kwa siasa ya sycophants, wewe unapiga kelele yenye ujui unapigia nini kelele? Ndugu yangu wa Kenya. Mkenya, hebu angalia. Wewe Jaluo wenye una support Raila ukisema kwamba Raila ni mtu wetu, Raila ni baba yetu. Ndugu yangu, 2022, 2023 Wajaluo waliuliwa vibaya. Na kama kuna kitu ambaye inaniuma siku ya leo, nikisikia ujinga ya kumbafu ati sasa Ruto ameteua John Mbadi, James Opiyo Wandayi, Ali Hassan Joho, watu wa ODM. Tuweke kando. Maandamano ilifanya vijana wawili kutoka Vihiga, walikuwa wanaishi kule Kondele, walitolewa kwa nyumba wakauliwa na askari kwa serikali ya William Ruto. Nataka mnielewe vizuri, siwezi support kumbafu ya Raila Odinga hii ambao wanataka kufanya, siwezi. Vijana wangapi wakauliwa, wakatolewa kwa nyumba yao ambao wakufanya maandamano usiku wa manane kwa ajili serikali ya Ruto. Maandamano ndo ambayo imetengenezwa na Raila Amolo Odinga. Wale vijana ni marehemu wote, mimi mwenyewe nilihusika katika kwenye mazishi yao, nilienda mazishi. Vijana waliuliwa kinyama, kama kuku, kama swara, kama mnyama, kwa niaba ya maandamano ambayo yameitwa na Raila Amolo Odinga. Wote ni marehemu, wazazi wao hawana watoto sasa hivi. Ndio huyu Raila Odinga ambaye aliyeita maandamano, hao vijana wakauliwa, wakatolewa kwa nyumba yao. Raila Odinga ndani ya serikali wanafanya na Ruto. Kwa nini Raila Odinga kama alikuwa anataka kufanya na Ruto, kwa nini alikuwa anangoja aite maandamano, watu wauliwe, watu wabaki wajane, wabaki walemavu, wabaki bila biashara, wabaki maskini, biashara watu yaribike, magari za watu chomwe? Kama alikuwa anataka kufanya Ruto, si wangetengeneza mapema, waingie kwa serikali bila kuharibiwa mali ya mtu ama kupoteza maisha? Ndugu zangu, ubinafsi, ubinafsi wanasiasa. Ningependa kuambia wanasiasa na wanasiasa, tumechoka na siasa ya umaskini Luo Nyanza. Tumechoka na siasa ya ubinafsi. Ningependa kuambia Mheshimiwa James Opiyo Wandayi, kama wewe tunakupenda, uko na hutu, roho, upendo, tafadhali kataa masuala ya kuchaguliwa kama waziri, wachana nayo. James Opiyo Wandayi, wachana na hiyo kiti kabisa. James Opiyo Wandayi, tunakupenda. Kama kuna kiongozi ambaye anakuja Luo Nyanza ambaye ni mzuri, mfalme ambaye kuna hutu, ni Honorable Mheshimiwa James Opiyo Wandayi, mbunge wa Ugunja constituency. Mheshimiwa James Opiyo Wandayi, tunakuomba wachana kiti hiyo ya mambo ya waziri, wachana nayo mheshimiwa, wachana nayo. Raila Amolo Odinga ni rafiki yako, tena ni baba yako, lakini akona mpango ya kukumaliza kisiasa, wachana nayo.
Ali Hassan Joho, mtu amekuwa gavana miaka 10, ni pesa ngapi Joho anatafuta? Joho, Raila Amolo Odinga anapanga njama ya kukumaliza kisiasa, wewe na James Opiyo Wandayi. Kama kuna watu wangechipuka kwa ODM na kuwe na usemi, Ali Hassan Joho, Honorable James Opiyo Wandayi. John Mbadi ni bure kama ngozi ya punda, huyo sina naye haja. Lakini Joho na Wandayi munauzwa na Raila Amolo Odinga. Joho na James Opiyo Wandayi munauzwa. Kama unataka kukua kitu kubwa ama unataka mambo ya siasa, Ali Hassan Joho chukua. Lakini Mheshimiwa Honorable James Opiyo Wandayi, the next Luo Kingpin, tafadhali wachana nayo. Wachana nayo. Wewe ndio the next Luo Kingpin. Wewe ndio kiongozi wa Jaluo ambaye anakuja kuchukua kwa Raila Amolo Odinga. Wachana hiyo kitu Mheshimiwa James Opiyo Wandayi. Wachana nayo. Wachana nayo James. Tunakupenda. Wewe ni mchapakazi. Huko na Roma. Lakini siasa ya Raila Amolo Odinga ya kukumaliza wachana nayo. Tumeona siasa ya baba amemaliza watu wengi. Najua ni rafiki yako, lakini mimi mahali baba anafanya makosa siwezi nyamaza. Wewe ninakupenda, wewe ni kiongozi wangu, lakini wachana na mambo ya kuchukua mambo ya hii minister. Kwa sababu utakula miaka 5. Then hakuna mtu atakupigia kura wala hutasikika tena. Hapo ndio tunaangalia. Je, Raila akienda nyumbani 2027, wewe pia uende naye? Wachana hiyo kitu. Wakikuyu na Wakamba, hatumai mmeona ya kwamba lazima mkubaliana ya kwamba siasa ya Ruto ni siasa ya ubinafsi. Mheshimiwa Gachagua, ulishatukana Mama Ngina, imekupata. Wacha niachie hapo. Ni nini Raila Amolo Odinga anatafutia Wajaluo kwa serikali yenye hakuleta 2017 kwa handshake, yenye hakufanya kwa serikali ya nusu mkate? Hey, ndugu yangu wa Kenya, Wajaluo wenzangu, tunafanyiwa siasa ya ubinafsi, tunafanyiwa siasa ya watu wachache kufaidika, tunafanyiwa siasa ya ujinga wa hali wa juu, siasa ya umaskini. Kama kuna mahali kuna umaskini, huwezi pata ambayo sako ya gari ambayo ni Wajaluo ni Nyanza, Luoland. Kisii kuna sako ya gari, Nyamira ni yao. Sako zote ambayo nakimbia Migori, Kisumu ni yao. Ya Wajaluo ni ngapi? Hiyo ndio swali ambalo ninauliza. Hey, Wajaluo wenzangu, tumekuwa chombo ya Odinga muda mrefu. Tutoke kwa siasa ya ujinga ya baba. Najua mtakasirika, lakini ukweli ya mambo ni hiyo. Ukweli ya mambo ni hiyo. Tunaumia, tunafanyiwa fala, tunauliwa kwa maandamano ya Raila Odinga. Yeye ndiye anaita maandamano, tunauliwa. Baada ya maandamano anaita mkutano na rais. Akishaitwa kwa mkutano na rais, wale wamekufa hakuna malipo. Ndugu yangu, Koome kuresign, Mjaluo gani hatapata faida? Ama Mkenya mgani ambaye aliuliwa kwa maandamano atapata faida? Maandamano ambayo ilifanyika ilikuwa maandamano ya Raila Odinga. Ndio hii sasa hivi wanavuna. Sasa wanataka kuvuna kwa Gen Z. Ndugu yetu, ni uchungu. Raila Amolo Odinga ametumia Wajaluo kama chombo, kama tishu ya kwenda kwa choo. Akimaliza ana flash. Tumieni akili yenu kama Wajaluo. Msipotumia akili mtabaki maskini hadi Raila Amolo Odinga